William Ruto anatarajiwa kuzuru chuo cha ufundi cha Kiharu katika kaunti ya Murang'a ambapo atazindua rasmi kituo cha teknolojia ya habari na mawasiliano kwa jina Jitume Hub. Kituo hiki kinatarajiwa kutoa fursa kwa vijana kupata mafunzo ya kidijitali, kuimarisha ujuzi wa teknolojia na kuongeza nafasi za ajira kupitia ubunifu na uvumbuzi. Siasa za uchaguzi wa mwaka 2027 pia zinatarajiwa kuibuka. Kwa sasa tujiunge naye Apollo Kamau ambaye yuko katika eneo hilo kwa habari kamili. Apollo Kamau, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi ukiwa kaunti ya Murang'a, tujuze kwa kina.
Naam, Kirobi, tumekita kambi hapa katika mji wa Murang'a ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kwa muda mchache kutoka sasa hivi. Kuanzia leo asubuhi amekuwa upande wa Mathioya, upande wa Kangema. Kwa sasa hivi tunafahamishwa kwamba anaelekea eneo la Kiharu, na hii ziara ni ziara ya kimaendeleo, manake amekuwa akizindua miradi ya maendeleo katika eneo la Mathioya. Akifika hapa vilevile kuna miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa nyumba za bei nafuu, kuna soko na miradi mingine, na ataendelea hivyo mpaka eneo la Gatanga. Kumbuka kwamba ni ziara ya siku 2. Hapo kesho anatarajiwa katika maeneo ya Maragua ama Murang'a ya chini ukipenda. Kwa hivyo hapa kuna hisia mbalimbali. Kumbuka hapa ni Mlima Kenya ambapo kuna wafuasi waliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua ambao wananena one term, na vilevile kuna wafuasi wake hapa ambao ni wa two term. Na kama sijaendelea zaidi kwa muda mchache, wacha nipate maoni ya wakazi hapa ambao wanamsubiri. Sijui nani angetaka kuzungumza kidogo, atueleze hisia zake kuhusu ziara ya rais. Ni kama wanaogopa Kirobi, walikuwa wanataka kutoa maoni lakini hawataki kutoa. Kwa hivyo ni ziara muhimu sana kwa Rais William Ruto. Manake ukitazama jinsi imekuwa hapo awali ni kwamba amekuwa eneo la Nyeri ambapo amerejea pale mara kadhaa. Vilevile alikuwa katika mazishi ya mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho. Pale kulikuwa na majibizano kati yake na Gachagua, na pale ndipo siasa ya ubabe ilijitokeza kamili, manake pale Gachagua aliweza kusema kwamba rais aombe msamaha na aombe ruhusa iwapo anataka kutembelea eneo hili la Mlima Kenya. Na pale tuliweza kuona rais akisimama na kusema kwamba yeye ni amri jeshi mkuu na rais wa taifa la Kenya, na kwa hivyo hahitaji ruhusa ya yeyote kuweza kuzuru eneo lolote hapa nchini. Kwa hivyo kufika kwake hapa leo licha ya kuwa ni siasa ya kimaendeleo, vilevile kuna siasa manake kumbuka kwamba eneo la Mlima Kenya lina zaidi ya kura milioni 5 na zinatarajiwa kuongezeka hadi kura milioni 7 ifikapo mwaka ujao baada ya wakazi wa hapa mlimani kuweza kusajili. Kwa hivyo ni siasa, ni ziara ambayo pia imejawa na siasa, manake kumbuka rais anatafuta uungwaji mkono katika eneo hili, Kirobi.
Naam, asante sana Paul Kamau, moja kwa moja ukiwa katika kaunti ya Murang'a. Bila shaka tutakuwa tunarejea kwako mwendo wa baadaye, lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa.